Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Kama nilivyokuambia awali, tutarejea tena katika sehemu ambapo ni mahojiano, na siku ya leo tumebahatika kuwa naye, huyu ni Juma Homera akiwa ni mkuu wa wilaya ya Tunduru iliyo katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ambayo ina wakazi zaidi ya 500,000, wengi wao wakijishughulisha na masuala ya kilimo, uchimbaji na hata biashara. Jiunge nami mtazamaji wetu wa ITV ili uweze kujua mengi, lakini vile vile fursa za kiwekezaji hata fursa za kibiashara ambazo zinapatikana katika wilaya hiyo ya Tunduru ambayo ina wakazi zaidi ya 500,000 ikiwa kule mkoani Ruvuma. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za ITV na karibu sana jijini Dar es Salaam.
Asante sana. Asante classmate.
Kwa kuanzia tu tunafahamu wilaya yako ina shughuli nyingi za kibiashara, lakini nataka kufahamu kubwa zaidi mambo gani ambao wakazi wa wilaya hii ya Tunduru wanaojishughulisha nayo.
Wilaya ya Tunduru kwa zaidi ya asilimia 90 wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Kilimo cha mazao mchanganyiko na mazao ya biashara. Lakini pia wanajihusisha zaidi pia na masuala ya uchimbaji kwa maeneo ya Muwesi na maeneo mengine ya Ngapa. Wanajihusisha zaidi na uchimbaji ule uchimbaji mdogo ambao kwa kutumia madini ya vito. Lakini kwenye kilimo ni kwa asilimia hizo 90. Kwa maana ya kwamba kilimo ambacho wanalima sasa hivi ni kilimo cha zao la korosho ambalo ni zao kubwa la biashara. Lakini kuna zao la mazao mchanganyiko ambayo ni mpunga, ufuta, choroko, mbaazi, pamoja na mazao mengine kama vile alizeti. Lakini kwa kiwango kikubwa mazao kama ya biashara ni zao la korosho ambalo kwa safari hii kwa kweli wananchi wa wilaya ya Tunduru wamefaidika kwa kiwango kikubwa sana. Tumelipa zaidi ya bilioni 45 na laki bilioni 45 milioni 259 na zaidi tumewalipa wakulima wa wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo na bado mpaka sasa hivi tunaendelea na malipo na wamelipwa fedha nyingi kwa kweli. Kwa hiyo na hizo fedha wamezitumia kwenye shughuli mbalimbali kama vile kununua bati, kujenga nyumba za bati kwa maana wamenunua sola, wamenunua vitanda, magodoro, mashine za kusaga, wamefungua vi window shop vingi na biashara zingine. Wengine wameongeza biashara kubwa zaidi kwa sababu wengine wamenunua hadi magari kwa ajili ya kusafirisha abiria.
Sasa bwana, Dar es Salaam bwana, kuna wafanyabiashara wengi sana na wakikutizama hapa najua kabisa huyu mheshimiwa amekuja kutuletea mambo ya baraka. Tukizungumza zaidi kwenye swala zima la uwekezaji, pengine mfanyabiashara ambaye anakutizama sasa hivi ni fursa gani ambazo anaweza kanufaika nazo katika wilaya yako ya Tunduru huko mkoani Ruvuma?
Kwa sababu serikali imeboresha miundombinu sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka wilaya ya Songea ni lami. Kwa hiyo barabara ni nzuri, kwa hakuna rough road tena katika wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kama vile Shell wanaweza kujenga hivi vituo vya kutolea mafuta, alafu pia wanaweza wakajenga pia hoteli ambazo kwa ajili ya maana kule sasa hivi ndio sehemu pekee ambayo magari mengi yanapita, hususan kwenda kupeleka makaa mawe katika mkoa wa Mtwara kwenye kiwanda cha simenti cha Dangote. Kwa hiyo malori zaidi ya kwa siku flow yake to and fro ni karibu 50 mpaka 100 yanapita kule. Kwa hiyo maanake ukitengeneza vituo vingi vya mafuta utasaidia kuboresha hizo huduma kwa wananchi wa wilaya ya Tunduru, lakini pia na wafanyabiashara wakubwa kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pia faida nyingine ni kwamba wanaweza wakaanzisha mabiashara vituo mbalimbali. Kwa mfano kule hatuna maduka makubwa sana ya bati. Mfano hizi sasa watu wanafanya ujenzi sana, wanaweza wakaanzisha maduka haya ya kuuza bati pamoja na kufungua maukumbi mbalimbali kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile mikutano na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo linachangamka kwa sababu tuna shughuli nyingi tunazifanya na wafanyabiashara ni wengi, wengine ni wa Thailand na wamefika pale kwa ajili ya uchimbaji na wanauza madini, wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa ni eneo ambalo lina fursa nyingi sana za kibiashara ukifananisha na maeneo mengine katika mkoa wa Ruvuma.
Uwekezaji tunafahamu unakwenda sambamba na swala zima la masuala ya usalama. Mtu atawaza nikaweke mradi wangu pale, lakini usalama ukoje? Hali ya usalama katika wilaya yako ya Tunduru ikoje kwa sasa?
Wilaya ya Tunduru ina kilomita za mraba 18,778. Ni wilaya kubwa naweza nikasema katika mkoa wa Ruvuma, lakini pia sisi wilaya yetu ni kubwa hata ukifananisha na mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Hata kiulinzi pia tunapakana pia na nchi yetu, nchi jirani ya Msumbiji, ambayo kwa sasa hivi usalama ni mkubwa kabisa, kwa sababu huwa Tunatoa elimu kutoka upande wa pili wenzetu wa Msumbiji, tunashirikiana na wale askari wa kule na askari wa huku wa kwetu, tunakutana tunapeana elimu namna ya kuboresha usalama na namna ya kuboresha mahusiano. Lakini pia ukizungumzia kuhusu eneo lenyewe la Tunduru, pamoja na kuwa na mwingiliano wa makabila tofauti tofauti na nchi mbalimbali, lakini pia usalama ni mkubwa, jeshi liko imara, kamati ya ulinzi na usalama iko imara kabisa, yani naweza nikasema kwamba the best. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja kuwekeza, patrol inafanyika mara kwa mara, mipakani tunakwenda tunafanya patrol kwa sababu ni zaidi ya mpakani mwa mto wa Ruvuma, maeneo ya mto Ruvuma maana ndio tunapakana na nchi ya Msumbiji. Kwenda Msumbiji ni kama dakika 45. Tunapakana Mkapunda, Wenje pamoja na Lukumbule ambako ni Makande Tulingane. Kwa maeneo kama hayo tumeimarisha ulinzi na pia tumeimarisha mahusiano na wenzetu wa nchi ya Msumbiji, kwa sababu wako wa Tanzania wameoleana. Yaani mtu kamuoa mtu wa Msumbiji na Msumbiji kamuoa mtu Mtanzania, na hospitali pia wanatibiwa za Tanzania. Na wakati mwingine wenzetu wanatutegemea zaidi sisi kuliko sisi kuwategemea sana wao. Wao shughuli hata shopping wanakuja kufanya Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo manake ulinzi mara kwa mara tunafanya patrol na tunawaambia wafuate sheria ili waweze kufika kufanikisha katika shughuli zao za kibiashara.
Bwana Homera, wewe ni miongoni mwa viongozi ambao mmepata nafasi katika serikali ya awamu ya tano, ambao tunaweza kusema ni viongozi ambao mna umri mdogo, hasa mimi nakufahamu sana ambaye tumesoma pamoja. Nataka kujua pengine katika wilaya hii ya Tunduru kulikuwa na tatizo awali la Watanzania ama wananchi katika wilaya hii ya Tunduru wanaovuka katika nchi jirani ya Msumbiji kwenda kwenye masuala ya uwindaji. Sasa hivi hali ikoje katika hili?
Tumefanya patrol mara kwa mara kwa maana kwenda kuangalia kwamba kuna changamoto gani katika wilaya yetu ya Tunduru kuhusiana na wale wananchi ambao wanavuka ng'ambo na kurudi huku. Lakini iko changamoto kwa Watanzania. Mara nyingi wanaenda wanavuka, wanaenda Msumbiji, wanaenda kutega mitego kule. Wakitega mitego kule wanakamatwa. Wakikamatwa wanachukuliwa wanapelekwa wilaya jirani inaitwa Mikula. Kwa mfano Watanzania wenzetu 12 wapo kule ambao walikamatwa mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa utaratibu wa kuwarudisha lazima tufuate taratibu, kwa sababu walienda bila taratibu, inabidi warudi kwa taratibu. Kwa hiyo maana yake sasa tumeshirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Ruvuma chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa Dr. Binli Satano Mahenge. Kwa kweli analifuatilia kwa karibu sana jambo hili, na tayari ameshawasiliana na ofisi za ubalozi na tayari wameshafanya mazungumzo, na maana walikuwa na kikao cha ujirani mwema na nchi ya Msumbiji katika mkoa mmoja unaitwa Delgado, ambao tayari wameshafanya kule kikao, tayari kuna process zinafanyika za kuwarejesha Tanzania ili waje wafungwe, kama kufungwa waje wafungwe Tanzania, kwa sababu familia zao sasa hivi zinateseka maeneo, na hawa wametokea katika kijiji cha Mkapunda na Wenje. Hapo Mkapunda na Wenje walitoka kwenda kutega mitego. Walivyotega mitego kule walikuwa 10, walikuwa 20. Katika 20, 18, katika 20 wanane walirudi baada ya kukamatwa, wakaomba wakarudi Tanzania. Lakini wale 12 wakasema sisi bado hatujapata chochote kitu, lazima tukaendelee kutega mitego. Kwa hiyo walivyoenda wakatega tena mitego, wakapatikana tena, wakakamatwa tena. Wale askari wa maliasili wakawakamata, wakawapeleka moja kwa moja wilaya ya jirani inaitwa Mikula, ambako tunapakana nayo pia katika kutoka kwenye pori la Niasa.
Hili si tatizo la kusema kwamba labda pengine ni mara wewe umeingia madarakani, ni tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Ni nini ambacho kinawasibu wananchi wako wilaya ya Tunduru kwamba hawafahamu sheria ama hawajui adhabu zinazotokana na kitendo ambacho wanakifanya, ama ni hali ngumu ya maisha, ama ni elimu ndogo kwa wananchi wako pengine?
Moja ni elimu. Moja ni elimu kwa sababu wanafanya mazoea kwa sababu wanaishi jirani. Kwa hiyo unajua mwingiliano wa watu ndio unasababisha haya mambo pia kutokea. Sababu mtu akitoka akienda Msumbiji anaona kwamba huku si, kwa sababu mwingine ameoa Msumbiji, mwingine kwa hiyo wako jirani. Sasa ile fursa hiyo ndio anaitumia kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za uwindaji. Lakini jambo jingine pia ambalo linasababisha na hili ni kutokana na kubanwa kwa upande wa Tanzania. Tanzania sasa hivi tunadili na ujangili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wakionekana wanawinda katika maeneo yetu haya ya Tanzania inakuwa ni changamoto kubwa tofauti na nchi za wenzetu jirani, kwa sababu kule wao ni pori ni kubwa na namna kufika kule ni jirani, na vijiji ambavyo vinawinda ni hivi vya mpakani ambavyo huku tukuta Kazamoyo, Imani, Tulingane, Mkapunda, Wenje na maeneo haya yote Mchoteka na maeneo mengine kama Misechela. Kwa hiyo wanafanya hizo. Lakini changamoto nyingine ambao kwa nini wanafanya hivyo ni kutokana na wao wenyewe tu, hulka yao.
Yani toka hapo siku za nyuma walikuwa wanafanya hivyo, lakini sasa hizi sheria kidogo zimekuja zimebadilika. Hata wao wa Msumbiji nao pia kule wako strong sasa hivi, wanapambana sana na ujangili.
Kipi ambacho wanawinda na soko lake likoje?
Wanachowinda sasa hivi ni nyati, wanawinda swala na pia na wanyama wengine kama tembo, lakini kwa tembo sasa hivi kwa sababu kwa kupitisha Tanzania haiwezekani, ndio maana wao wanadili zaidi na wanyama hawa ambao wa kula, yani wa chakula ambao wanauza na kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Lakini pia kule wanaenda kwa ajili ya kuvua samaki, kwa sababu kuna mto huko jirani ukiachana na mto wa Ruvuma ambao ndo tuko sisi, lakini ukivuka ng'ambo ukienda umbali wa kilomita kama 10 unakutana na mto mwingine mkubwa sana ambao huo sasa una samaki wengi sana, ndo wanavuka wanaleta. Na sehemu ambao wanavushia sasa ni eneo ambalo linaitwa Tulingane Makande. Hapo sasa ndo mwisho wa gari ambayo ndo inapoishia, ndo wanavuka hapo kwa kutumia hii wanaita ngalawa, wanavuka pale wanaenda huko. Lakini pale pia hicho kisehemu ambacho wanavuka ndicho wanachovusha mashine za kusaga, wanavusha bidhaa mbalimbali kama vile sukari, unga. Wenzetu kule wana changamoto ya chakula, kwa hiyo wanakuja wananunua huko ndo wanavusha hapo. Kwa sasa hivi kama serikali, bahati nzuri kwamba serikali ya awamu ya 5 imeleta fedha za maendeleo. Kweli tunaona hili ni na tunashukuru sana kwa wilaya ya Tunduru kwa sababu kituo chetu sasa kile cha ukaguzi ambacho kiko Lukumbule pale tutakijenga na tukitaisha, sababu bajeti kwa kweli hela zimetoka, kwa hiyo tutakimalizia hicho kituo ili sasa hivi hata ETD, Emergency Travel Document, kwa ajili ya watu kwenda nchi jirani basi wao wanazikata pale. Lakini kwa upande wa Wenje na Mkapunda kule tutakuwa tunafanya ile temple, baada ya wiki tunaenda mara mbili tunawakatia ETD ili waweze kwenda Msumbiji na kurudi.
Bwana Homera, hii ni mara yako ya kwanza kupata nyadhifa kama hii ama na nafasi kubwa kama hii katika serikalini. Mara baada na una takriban mwaka mmoja hivi toka umeingia madarakani na unaendelea kufanya. Yapi ambayo uliyagundua?
Niliyogundua kwa changamoto za migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni changamoto kubwa sana kwenye halmashauri zetu hapa Tanzania. Hilo la kwanza. Mimi nilipofika wilaya ya Tunduru nikakuta kuna vijiji kama Frank Weston, Umoja na Mgomba wamepimiwa viwanja karibu 522, lakini vile viwanja utakuta asilimia kubwa wanajimilikisha viongozi wakubwa wa ngazi ya halmashauri, utakuta watumishi mbalimbali, lakini wananchi wenyewe wenye maeneo yale ambao wameyatoa wapimiwe ili waweze kupata viwanja, utakuta wamefanya wamekosa viwanja. Nilipofika nimelikuta lile tatizo, kwa kweli nimekabiliana nalo, nikatoa siku 7 kuhakikisha kwamba wananchi wapewe viwanja vyao, na kweli walipewa viwanja vyao, lakini bado wachache ambao utaratibu kuendelea kuwapatia unaendelea, kwa sababu viwanja 522 vilikuwa havijakabidhiwa kwa wananchi na walikuwa wamejimilikisha baadhi ya viongozi tu. Kwa hiyo tulivyofanya tu kwamba tumechukua hatua na tumeshawakabidhi wananchi viwanja vyao. Wachache waliobakia tunaenda kumalizana nao kidogo kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mengine yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya kama open space na vinginevyo, lakini hali iko hivyo. Lakini jambo la pili nikagundua kwa kuna tatizo la upande wa elimu, mimba za utotoni pamoja na utoro mashuleni. Mfano kama shule ya Malumba, shule ya Mchoteka, shule ya Namasakata, shule ya Nakapanya, hizo shule Mgomba, shule zote na pamoja na Tunduru Sekondari na maeneo mengine na Mataka, watoto ni watoro sana. Sasa ule utoro nikaona kwamba nitumie njia moja kuhakikisha kwamba tunakomesha utoro kwa kutumia mobile court, ambayo mobile court ilitusaidia sana, ile mahakama ambayo tunatembea, mahakama ambayo inaweza kafika sehemu yoyote ikachukua hatua, tukiwa na hakimu, tukiwa na karani, wanasomewa makosa yao, basi wanashtakiwa. Na kweli tulijitahidi na mpaka sasa hivi tulifanikiwa kurudisha watoto takriban kama Lukumbule, shule kama Malumba tulirudisha watoto karibu 20 shule, na shule nyingine ya jirani ambayo na Masakata walirudi watoto wengi shule kutokana na hiyo kuogopa tu kwamba mobile court kwamba itashughulika na sisi, kwa sababu walikuwa wanafungwa miezi 2 au faini shilingi 200,000, na wakitoka wanatakiwa fyatue tofali 4,000.
Maeneo mengi ambayo tumekuwa tukishuhudia matatizo kama haya ambayo umeyataja yakiwa ni changamoto katika mara baada ya wewe kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Ni unakuta mara nyingine ni tamaduni za wananchi wa eneo husika. Ama unakuta wenyewe binti akifika umri fulani kuna hiyo kuchezwa ngoma, kuna masuala ya ukeketaji hapo, kuna masuala ya ndoa za utotoni. Katika wilaya yako ni nini hasa kinachopelekea matatizo kama haya ya masuala ya kielimu?
Ukanda wa pwani Ukizungumzia Lindi, Mtwara na Ruvuma, inatakiwa kuwe na mpango mkakati kabambe kwa maana ya kuamua swala zima la elimu, kwa sababu asilimia kubwa elimu hawaitilii sana kipaumbele. Kwa hivyo sasa ni vema sasa kwa maeneo kama yale ya tamaduni zao jinsi walivyo ni zile ambazo yani sio za kupenda sana shule, lakini ni watoto ambao wana akili nyingi sana, na wengi wakisoma vizuri wanaenda shule ambazo shule zile za vipaji maalum. Mfano nikizungumzia wilaya yangu ya Tunduru, vijana karibu 12 wameenda kwenye shule za nje ya mkoa ambazo mojawapo na shule za vipaji maalum kama shule ya Kibaha. Ni kweli watoto kama 12 nikalazimika niwape motivations kwa kuwagharimia shughuli, gharama zile za masomo, uniformu, viatu, mabegi, madaftari, mikoba, kila kitu. Watoto kama 10 wameenda shule mbalimbali, na wengine wa pale pale Tunduru wamebaki, na wengine yatima ambao hawana baba wala mama, mfano kama watoto wa Nambarapi pale, watoto kama wanne nimewapeleka shule. Kwa hiyo ni hamasa inatakiwa kwanza kuwepo na madios ambao wana spirit ya kusaidia wananchi, lakini la pili kuwepo na mpango mkakati wa kupeleka hata hawa wakurugenzi wa halmashauri wanatakiwa waweke mameki ambao wanafikiria kuleta matokeo chanya kwenye maeneo husika. Katika maeneo haya yanahitaji kweli ujasiri na yanahitaji kweli unatakiwa ujitoe, kwa sababu shule si chochote wao. Wao mambo ya unyago na nini kule hawafanyi ukeketaji, kule wanacheza unyago mwingine tu ambao unaitwa kwa mfano kama wilaya ya Tunduru wanacheza msondo na mambo mengine. Lakini kwa kiwango kikubwa inatakiwa kusimama imara katika maeneo haya ya pwani, kwa sababu elimu iko nyuma.
Iko nyuma. Wilaya ya Tunduru, hata tukizungumzia mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, ni miongoni mwa mikoa ambayo imekuwa tunaweza kusema haijawahi kufanya vizuri kiasi hicho katika swala zima la matokeo ya kitaifa ya elimu, ama haiko nyuma sana vile vile. Pengine hili unalitatuaje wewe kama mkuu wa wilaya?
Sisi kwanza tunaboresha makazi ya maeneo ya madarasa na miundombinu ya kielimu, kwa sababu kwa sasa hivi wilaya ya Tunduru tulifyatua tofali zile za tope karibu milioni 11,900,000. Hizi tofali zimeshachomwa, ilikuwa ni agizo la mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bindi Satano Mahenge. Sisi kama wakuu wa wilaya wote, wilaya zote tano tulikuwa tunatakiwa tuzisimamie. Kwa hiyo ili tusimamie, tukishasimamia tujenge madarasa, nyumba za walimu, vyoo, na hilo tumefanikiwa kwa wilaya ya Tunduru, kwa sababu wilaya ya Tunduru ndio imeongoza katika mkoa mzima wa Ruvuma kwa kufyatua tofali nyingi zaidi ya milioni 11,900,000 ambazo zimeshachomwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kufanya ni kwamba tunaandaa wiki ya ujenzi kiwilaya, ambayo sasa wenye upungufu wa zahanati watajenga zahanati, wenye upungufu wa darasa watajenga madarasa, wenye upungufu wa vyoo watajenga vyoo. Inategemeana na eneo husika, maana ilikuwa kila kijiji tulifyatua tofali 100,000, lakini kijiji kama Semeni pale walivuka lengo, walifyatua tofali 250,000. Vijiji vingine walifyatua tofali mpaka 300,000. Lakini mpaka sasa tumejenga vyoo katika shule zaidi ya 30. Kwa kipindi hiki tu kifupi tumejenga vyoo zaidi ya 30. Yaani kwa maana matundu ya vyoo pamoja na matundu yale makubwa ya vyoo kwa karibu shule 30, na bado tuna sasa hivi tunaenda kuboresha madarasa karibu 30 kwa sababu ya wanafunzi.
Matundu
Shule ziko nyingi wilaya ya Tunduru, kwa sababu ni wilaya ya mwaka 1905. Kwa na ukubwa na yeye na wilaya yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo lazima tupambane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunainua elimu. Kwanza kukomesha swala la ujauzito kwa watoto, kwa sababu iko mipango mbalimbali ambayo tumeiweka na ndio tunakabiliana nayo kuhakikisha kwamba watoto wanasoma mpaka wanamaliza darasa la 7 na kidato cha 4 na kuendelea. Lakini pia kuhusu miundombinu ya kufundisha, maanake ni kwamba madarasa, nyumba za walimu na vyoo. Lakini wakati huo huo hata upande mwingine wa afya nao, kwa maanake tutajenga zahanati kwa kutumia hizi tofali ambazo tumezifyatua katika wilaya yetu ya Tunduru.
yetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kwa katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, nilibahatika kuwa naye Juma Zuberi Homera, huyu akiwa ni mkuu wa wilaya ya Tunduru, iko kule mkoani Ruvuma, ikiwa na wakazi zaidi ya 500,000. Mengi unaweza unaendelea kusikia kutoka kwake, lakini kubwa zaidi changamkia fursa. Masuala ya uwekezaji umeyasikia hayo, barabara zimetengenezwa, ipo fursa ya masuala ya sheli, shule, mahoteli na vitu kama hivyo.
Homera, tukirejea wilaya yako ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko pembezoni ama zinapakana na nchi jirani, ama mkoa wa Ruvuma wenyewe unapakana kama tunafahamu na nchi jirani ya Msumbiji. Lipo suala la wahamiaji haramu na imekuwa ikitajwa mara nyingi kwamba wanapitia njia zile za mkoa huu wa Ruvuma. Hili likoje?
Kwetu kuhusu swala la uhamiaji haramu, kwa namna moja au nyingine tunakabiliana nalo sana, kwa sababu wilaya yetu inajihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali, mfano Muhuwesi, Ngapa, hayo maeneo sasa wanaokuja ni watu ambao wanafika kuchimba madini, sio wale wahamiaji haramu ambao wanafika wanatoka nchi nyingine wanapita pale. Haiwezekani, kule hawawezi kukatiza, sababu kule jeshi la polisi liko imara, watu wa TAKUKURU wako imara, ofisi nyingine zingine za serikali ambazo mwenyewe sinazifahamu ziko imara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutokea mhamiaji haramu, kwanza kila siku asubuhi tunafanya inspection ya kwenye magari, tuangalie kwamba ni nani ambaye yuko kwenye gari, hata haya mabasi ambayo yanatoka yanaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakagua mara kwa mara. Tukiona kuna watu watoto kama 20 wako humo ndani, lazima tujiulize kwa nini watoto 20 wapo kwenye hii gari. Kwa hiyo lazima tuwashushe, tuanze kufanya mahojiano. Lakini kwetu wahamiaji haramu hawajawahi kutokea kwetu na huwa tuko imara kwa kweli.
Nakushukuru sana. Pale wilaya ya Tunduru ama mkoani Ruvuma kwa ujumla ni eneo la mpakani, na tunatarajia maeneo mengi ya mpakani kunakuwa na idadi kubwa ama ile movement ya watu wengi, na pia maeneo mengi kama haya tunakuwa tunatarajia biashara nyingi ambazo si halali, ule mwingiliano watu wametoka huku wameingia huku, wameoana huku wameenda huku, shughuli za uchimbaji kama ambavyo umesema awali. Hii nayo mnaidhibiti vipi?
Yaani intelligence iko vizuri, kwa maana kwamba kama kunakuwa na changamoto yoyote ambayo kwa mfano kama wafanyabiashara madawa kulevya, wafanyabiashara ambao mihadarati na vitu vingine, hivyo vyote tunavifanya kwa kutumia intelligence ya jeshi la polisi, lakini pia na kutumia ofisi zingine za serikali, hususan kamati ya ulinzi na usalama. Kwa maana yake ni kwamba kwetu kwa kweli matukio kama haya sio makubwa sana, na hata kama yapo basi ambayo tunaendelea kukabiliana nayo, lakini kwa kiwango kikubwa tumeboresha intelijensia. Kwa mtu akikatiza pale lazima tushughulike naye. Kwa hiyo pale, yani kwa maana swala la madawa kulevya, bangi, gongo wilaya ya Tunduru kwa kweli ni jambo ambalo naweza nikasema kwamba liko kwa zaidi ya 50%, kwa sababu tulikamata lita takribani za gongo zaidi ya 500 na tumeendesha hiyo operation chini ya OCD Mwakasanga. Tumefanya hiyo operation, tumekamata mtambo wa kutengenezea gongo na gongo lita za kutosha, na wale watu sasa hivi naweza nikasema tu kwamba kuna vitu vingine tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili swala kwa kutumia adhabu kali kidogo, kwa sababu gongo kwenye maeneo ya pembezoni mle wanaomovua samaki ndio inapikwa kwa wingi sana kwa kutumia yale mabibu ya korosho. Yaani biu lile likiwa bichi linakuwa ni tunda, likikauka inatumika kutengenezea gongo. Kwa hiyo sasa ni tumesaidia kwa kiwango kikubwa saizi, hata tumepiga marufuku gongo na kwa asilimia kubwa kweli tumepunguza. Lakini pia tulikamata na mtambo wa kutengenezea gongo chini ya nashukuru sana vijana wangu wanafanya kazi, wako OCCID yuko pale, Comrade Mabula yuko OCD Mwakasanga, wako vijana wangu ambao wako vizuri. Kwa hiyo nikiwaagiza kazi, nendeni mkafanye kazi hii kuhakikisha kwamba hao watu wanakamatwa, na kweli operation inafanyika.
Nakushukuru sana. Na wilaya yako pia imebahatika kuwa na maeneo ya uchimbaji mkubwa na uchimbaji mdogo vile vile. Na hivi juzi juzi nilikuwa kwenye taarifa zetu za habari mkiwa mnafunga moja kati ya migodi. Zipi sababu zilizopelekea na pengine tahadhari gani kufuatia watu waliozama ama waliofukiwa na kifusi? Nyinyi ni tahadhari gani mnazoendelea kuzichukua?
Katika wilaya ya Tunduru kulikuwa na changamoto kidogo hivi karibuni. Wananchi walivamia eneo la daraja la Muwesi, ambako lile daraja limejengwa na bilioni of money za serikali ambazo ni kodi za Watanzania.
Kwa hiyo sasa Watanzania hao hao wametoka maeneo mbalimbali wakafika kuchimba madini pale. Sasa darajani tena ukichimba madini, maana yake unahatarisha usalama wa daraja lenyewe, na lile daraja ndio linaunganisha kati ya wenzetu hata kwa kupitia barabara kuu, maanake wenzetu wa Msumbiji na sisi, lakini pia kwa kupitia magari yanayotoka Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, yani pale ndo eneo ambayo inapita magari yanapita. Sasa tulivyoona changamoto kama zile, kwa kweli pale tulipiga marufuku, lakini pia pale kuna kifaa pia cha kupima maji, ukubwa wa maji katika maeneo yale, kwa maana ule mto unamwaga maji yake katika mto Ruvuma, yani mto wa Ruvuma unalishwa kwa kiwango kikubwa na mto Muhuwesi. Kwa hiyo ikatupelekea twende pale kamati ya ulinzi na usalama, tukaenda kupiga marufuku, tukaambia tunawapa masaa 48 mwe mmeshaondoka hapa. Lakini waliondoka. Nashukuru wananchi wa wilaya ya Tunduru ni wasikivu sana, waliondoka na tukasema hapa hatumpi mwekezaji yoyote, na nikawaambia watu wa madini msiweke mwekezaji hapa, maana sheria ya madini mtu anapewa leseni ya kuchimba madini eneo hata nyumbani kwako wewe, lakini ruhusa inatakiwa itoke kwa mwenye nyumba. Maana sisi hata kama wao walitoa leseni au walitaka kutoa, tukapiga marufuku hiyo leseni isitoke na madini yasichimbwe pale kwa mtu raia mmoja mmoja au kwa wananchi, kwa sababu tunahatarisha mazingira pale na uharibifu wa daraja. Lakini kuhusu swala zima la migodi, kwa maana watu kufukiwa, tunatoa elimu kwa kiwango kubwa kwamba kuhakikisha kwamba watu wao wanatahadhari, maana Tunduru mvua ni nyingi, huwa zinanyesha. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba hata migodi na sasa hivi unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo wananchi wanachimba kwa uangalifu. Kama bahati mbaya ikitokea basi ndio hivyo, ni kawaida katika maisha ya binadamu.
Una yapi ya kueleza wana Tunduru sasa kwa ujumla?
Mimi niwaombe tu wananchi wa wilaya ya Tunduru. Wilaya yetu sasa hivi inakuja kasi sana kimaendeleo. Kwa maana inakuja kasi kimaendeleo, sasa tuchangamkie fursa. Tujenge mahoteli ya kisasa, tujenge maukumbi kwa ajili ya watu kufanya shughuli mbalimbali kama mikutano, tujenge shule. Tunakaribisha vyuo, hata chuo tulikifungia chuo pale kilikuwa kinatoa elimu. Mtu ana certificate ndio anafundisha certificate wenzake, hata anasema kwa sababu amefaulu vizuri, amefaulu, ana BB, ana wastani wa BB. Kwa kweli tulimfungia yule na tumempeleka mahakamani, mpaka sasa kesi iko mahakamani. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa wilaya ya Tunduru, kwanza tuchape kazi kwa bidii, kwa sababu tulishawaambia kwamba tulime hekari 10 kila kata, na tumelima hekari 10 kama shamba darasa kila kata, na zile hekari 10 tunakuja kuzikagua, kwa sababu kama kata kama Chiwana wamevuka lengo, wamelima hekari 13. Na Miungo hali kadhalika alikuja mheshimiwa diwani pale nikampatia mbegu na vitu vingine kwa kupitia wenzetu shirika moja hivi ambalo linasaidia wananchi pale. Kuna mradi wa chipu ambao wanakopesha ng'ombe, lipa ng'ombe, wale wana mbegu pia tunasambaza kwa vijana wetu hao wenye kila kata hekari 10. Lakini tulihamasisha kwa wananchi kila kaya ilime hekari zisizopungua 5, na hilo linafanikiwa na bado tunaendelea kuwasisitiza. Lakini pia nawasisitizia wananchi wa wilaya ya Tunduru, hususan pia katika shule zetu zote za sekondari na msingi, tumesema kila shule lazima ilime hekari 5 za mikorosho. Kwa hilo tunakuja kulikagua na tunakuja kufuatilia, na mtu atakayekuwa ameshindwa kutekeleza haya maagizo ya serikali, maana yake atakuwa ameshindwa kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na serikali, na yeye anatakiwa achukuliwe hatua za kinidhamu. Lakini nitoe wito pia kwa mameki, yani waratibu elimu kata, wahakikishe kwamba watoto wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza waende shule, wapite nyumba hadi nyumba. Ana tatizo lolote wawasiliane na DOs, wawasiliane na ofisi ya mkurugenzi ili kumsaidia kijana huyu aende shule. Mtoto asibaki shule kwa ajili ya shida eti kwa sababu kuna shule zile za day ambazo sisi tumezifanya za bweni. Tunawahifadhi watoto shuleni, wanaambiwa wachangie chakula na vitu vingine. Tunawasisitizia wahakikishe kwamba wawaache waende shule. Wazazi ndio tutakaowabana wapeleke hii michango midogo midogo kama vile maharage na pamoja na unga na vitu vingine, lakini sio mtoto kumbana. Mtoto aende shule, walioandikishwa shule ya msingi waende shule, na kama watoto hawajapeleka shule, kwa maana meki atawajibika, mtendaji wa kata atawajibika, mtendaji wa kijiji atawajibika. Nadhani wanafahamu.
Nakushukuru sana, na mwenye sikio na imani kubwa amekusikia. Nipeleke salamu zangu kwa mwenzetu kwa Joseph Mwambiji huko mkoani Ruvuma, mwakilishi wetu yule.
Asante sana Jeff. Asante. Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Hivi ndio tunavyohitimisha kipindi hiki cha Kumekucha, ikiwa tayari ni sehemu ya pili, na nilikuwa naye Juma Homera, huyu akiwa ni mkuu wa wilaya ya Tunduru ikiwa kule mkoani Ruvuma. Umeweza kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi changamkia fursa. Na wewe mkazi wa wilaya hii ya Tunduru umemsikia mkuu wako wa wilaya hapa akikuagiza hakikisha mwanao amekwenda shule, na kama kuna tatizo wasiliana na ofisi ya mkurugenzi huko huko.